Mzigo umefika Zanzibar 27 kwenye dimba la Mao Tse-tung, ni usiku wa vitasa. Main card Ibrahim Class dhidi ya Hamisi Mwaitai, Karim Mandonga Mtukazi akipeleka Kizimkazi Blue kwa Mula Jeyara, huku Abdallah Pazi Dullah Mbabe dhidi ya Banja. Haya ni mapambano matatu makubwa ambayo tarehe 27 pale Mao Tse-tung mashabiki na wadau wa mchezo wa masumbwi wanatamani kuyaona. Kupitia Tosh Cargo, kampuni Tanzo Tosh Sports ndio waandaaji wa pambano hili. Tunaendelea kujuza mpaka kufikia tarehe 27, sote twende pale visiwani Zanzibar tukashuhudie burudani ya aina yake ya mchezo wa masumbwi. Nilipo ni kwenye ofisi ya Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, na hapa nazungumza na rais wa kamisheni hii Chaurembo Palasa. Kubwa tufahamu maneno yao, maoni yao pia kuelekea pambano hilo la Zanzibar. Kwa mara ya kwanza ngumi za kulipwa zinakwenda kuchezwa visiwani Zanzibar baada ya muda mrefu sana kupita. Tosh Cargo wamekusudia kulifanya hili na litafanyika, na wanakuambia mzigo umefika. Naitwa Diego Picha na Kupa Bruno Kaolela, nazungumza na Chaurembo Palasa hapa, Mheshimiwa Rais wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania. Vingi unakwenda kuviweka sawa hapa, utafurahi na kuelewa kile ambacho unakwenda kuzungumza, pasi na kusahau pia taarifa ya bondia Karim Mandonga kucheza ama kutocheza hiyo tarehe 27 pale kwenye dimba la Mao Tse-tung. Sisi Mpenja TV tunapewa udhamini mkubwa sana na Tosh Cargo ambao hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, kutoka Malaysia, Indonesia, Thailand kuja Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda kwa uaminifu mkubwa wenye kiwango cha kimataifa. Siwezi kuwasahau Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa ni wauzaji wa movie mpya za mwaka 2023 season pamoja na single movies. Wanapatikana Sinza madukani na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Achimuone safari za Dar Mbeya, Mabibo pale unapata tiketi yako luxury, mabasi mapya yameingia mjini. Mimi nikitaka kwenda Mbeya huko ndani ndani natumia Achimwene. Karibu sana tuzungumze na rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa. Rais, hali yako?
Nzuri nzuri, kwema kabisa, salama kabisa.
Kwema? Salama. Miongoni mwa vitu ambavyo najivunia mimi kukutana na wewe, umewahi kucheza mchezo wa masumbwi, ni moja ya malegend kwenye mchezo wa masumbwi. Sisi vijana ambao tunakuwa kwenye tasnia hii ya habari na michezo kufuatilia, tunajifunza vingi kutoka kwenu. Hongera kwa ulivyowahi kuvifanya na hongera pia kwa kile ambacho kamisheni inafanya mpaka sasa.
Asante sana, asante.
Sawa. Mheshimiwa, Zanzibar kutachezwa pambano la ngumi za kulipwa kwa mara ya kwanza. Tumezungumza mimi kabla kuanza mahojiano hapo, umeniambia hujawahi kuchezwa hata ngumi za ridhaa kule Zanzibar. Tangu ngumi hizo kufungiwa kwa mara ya kwanza zinarudi tena tarehe 27. Nyinyi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania ni kwa kiasi gani mmeona ngumi za kulipwa zimepiga hatua mpaka kufika kule visiwani Zanzibar, na kipi ambacho mnaweza kuambia wana michezo kile ambacho Tosh Cargo wanakifanya pale Zanzibar ama watakifanya tarehe 27?
Mimi kwa upande wangu kufunguliwa kwa ngumi Zanzibar ilikuwa ni kilio cha watu wengi sana, kwa maana Zanzibar wapiganaji wapo, umeona. Kwa hiyo kitendo cha kufungua Zanzibar ngumi kuchezwa, sisi kama kamisheni tumefarijika sana na tunaishukuru sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, umeona, kwa kuliona hilo na baraza la wawakilishi, kwa sababu ndio wao waliopigania na watu wote waliopigania ili ngumi zikue. Na sisi tumefurahi kwa sababu ngumi zikipigwa kila sehemu itakuwa ni vizuri zaidi sana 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 kuliko kupigwa sehemu moja, kwa sababu hata sisi leo tunapigania ziende kila mkoa.
Okay.
Kwa hiyo sasa zimevuka kwenda Zanzibar. Maana Zanzibar si mkoa, bali Zanzibar ni sehemu ya nchi ya Tanzania, lakini ina mamlaka yake. Kwa hiyo kama ina mamlaka yake, basi tunashukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kufungua ili mabondia, kwa sababu walio wengi wako hata walikuja bara wanacheza. Kwa hiyo kwa vile na nchi hii tunasema moja, basi sisi tunashukuru sana na kwa kuweza kufungua, na pia tunashukuru kwa huyu promoter Tosh ambaye naye kwenda kuweka huo mchezo kwa mara ya kwanza.
Toshi.
Kwa hiyo ni pongezi kwake pamoja na wengine ambao wanahusika, hiyo Toshi iweze kufanya Zanzibar na ije na Dar es Salaam, tuseme ije bara nayo ifanye kwenye mikoa mbalimbali, ili mradi mchezo wa ngumi uendelee. Sisi tunahitaji watu, tunahitaji promoters waje waweze kufanya kazi na mabondia waweze kupata kazi.
Sawa. Kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, hapa tuko ofisini.
Mna operate ngumi za kulipwa Tanzania hapa na kule visiwani Zanzibar pia, nikimaanisha bara, kule visiwani Zanzibar ipo kamisheni nyingine pia ya kuoperate kazi za ngumi kule za kulipwa. Ni mpya, ndio imefunguliwa, haina muda mrefu kama venyewe mmekuwa mnafanya. Ni kwa kiasi gani mnawapa ushirikiano wale kuhakikisha wanafika ambapo Tanzania bara huku tumefika kwenye mchezo wa masumbwi, hususan mchezo wa masumbwi wa kulipwa?
Sisi kama huku tulikutana nao ambao watu wanani wa Zanzibar walikuja, rais wao walikuja na wajumbe wake, walikuja bara, walikuja kujifunza, kwa sababu kujifunza hakuna muda, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, hakuna msomi au vipi, lazima kuna watu walianza, basi wao wamekuja kwa kujifunza, na sisi tumewachukulia kwa ni wenzetu.
Okay, walikuja.
Kwa hiyo tukawaelekeza jinsi ambavyo sisi tunafanya. Na pia tumepanga kwamba tutafanya semina ambayo itakuwa hapo baadaye, kutokana na changamoto mbalimbali ikameshindikana kufanyika kwa muda huu, lakini itafanyika hiyo semina. Kwa pamoja wote tutashirikiana ili tuweze kupiga hatua kubwa zaidi.
Sawa. Miongoni mwa mabondia ambao watakuwepo ulingoni Zanzibar, main card ni Ibrahim Class dhidi ya Hamis Muay Thai. Ibrahim Class ni mwanachama wa TPBRC, ni bondia ambaye mnamfahamu. Dullah Mbabe pia, Karim Mandonga pia atakuwepo kwenye pambano hilo. Ni kwa kiasi gani kama nyie kama mnajivunia kwa kiasi gani kuona mabondia wa Tanzania bara wanatumika kwenye kuinua ngumi za kulipwa Zanzibar na kuwa kama chachu kuvutia pambano lile tarehe 27?
Sisi kama kamisheni tumeliona jambo, tumelifurahia kwa sababu Zanzibar kutoka wachezaji bara kwenda Zanzibar ni moja kwamba kuonyesha kwamba mchezo bara umekuwa. Kwa kama umekuwa kwa kiasi kikubwa, sasa tunaenda wanatoka bara wanakwenda visiwani kwa ajili ya kuinua zaidi. Kwa hiyo ina maana mimi niseme tu kwamba tumefarijika sisi, kwa maana kama mabondia wetu ambao ni nguli wanaenda Zanzibar na kuchanganyika na mabondia wa Zanzibar. Kwanza mimi niseme tu mabondia wetu wameheshimisha Zanzibar, kwa maana hata wanaopigana nao kutoka Zanzibar hawakuangalia kwamba labda ana rekodi kubwa kumshinda. Kwa hiyo pia heshima pia kwa mabondia ambao waliokubali, kwa maana kwamba wamekubali waende wakafanye kile kitu ili kuinua. Hawakujiangalia wao, hawakuangalia nyota wala chochote, kwa sababu bondia ni bondia. Wewe unaweza kuwa na manyota hata 20 lakini akakupiga ngumi moja na mchezo kwa umeisha. Kwa hiyo hizo zingine ni mbwembwe tu ambazo zipo.
Mchawi timing unasema.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana mabondia kwa kuweza kuliona hilo jambo.
Sawa. TPBRC wawakilishi wake watakuwepo tarehe 27 pale Mao Zedong.
Watakuwepo kwa sababu
Ama wewe mwenyewe utakuwepo president?
na mimi mwenyewe nitakuwepo Mungu akijalia.
Okay.
Nitakuwepo.
Ushuhudie burudani pale.
Nitakuwepo Mungu akijalia, kwa sababu Tosh Cargo wapo, kwa wao ndio wadhamini, na mimi nafikiri kwa ambao na madirekta wake na watu wengine ambao wataweza kufanya kila kitu, wata engineer wao, kwa sababu ndio promoters, na wale Zanzibar nao pia wametuambia watatualika. Kwa hiyo sisi tutakuwepo, na kama itawezekana basi marefari watatumika ambao wazoefu, na pia tutaendelea kufanya semina Zanzibar ili wajisimamie wenyewe. Lakini kwa sasa kwa vile kamisheni ni mpya, basi watatoka waamuzi, watatoka wataalamu kuweza kwenda kusimamia hiyo fight.
Sawa. Tumalize kwa hili Mheshimiwa Rais. Huenda ukawa unafahamu kuhusu hichi ambacho nakuuliza na utakuwa pia unafahamu kwa ukubwa kweli kweli. Karim Mandonga atakuwepo Zanzibar kwenye pambano, anacheza dhidi ya Mula Jiara. Na jana mimi nilikuwa ni mmoja wa watu ambao walihudhuria hospitali ya taifa Muhimbili, Karim kwenda kupima afya baada ya taarifa kusimamishwa kwa wiki 6 baada ya pambano lake la mwisho kuangusha pambano kwa TKO dhidi ya Moses Golola. Tulimsikiliza daktari Khadija akatueleza kwamba walifanya hivyo physically kwa ajili ya kusubiri vipimo vya MRI ambavyo walipima jana usiku na vinatoka leo. Nyie kama kamisheni mna msimamo gani kwa Karim Mandonga?
Ikitokea vipimo havijaenda sawa ama vikitokea vipimo vimeenda sawa, atakuwepo Zanzibar Karim Mandonga? Ukiangalia kwa mujibu wa vifungu na kanuni na sheria za mchezo wa masumbwi wa kulipwa, tutegemea kumuona Karim Mandonga visiwani Zanzibar?
Kuhusiana na Mandonga, vipimo vinafanyika kwa sababu si unajua kuweka kipengele cha kumfungia bondia, ile kipengele kinasema atafungiwa kwa nani, recommendation ya daktari, kwamba daktari anasema kwamba bondia huyu kutokana na madhara, manake ili umzuie lazima awe na madhara.
Yeah.
Kwa hiyo na ndio maana madhara ambayo yataonekana, si tulimsimamisha kumfungia kwa maana kwamba kama ataleta vyeti vya daktari na daktari ataprove, na daktari huyo wa Muhimbili wa kushirikiana na daktari wetu, kama wataprove kwamba hana madhara yoyote, basi sisi kama kamisheni tutaruhusu. Labda kama kutakuwa na mamlaka nyingine labda, lakini kwa mamlaka kama ya kwetu, na maana yake kama kutakuwa kila kitu kiko vizuri, anaweza kupigana. Labda niseme tu, nitoe elimu moja. Bondia kupigana, bondia anaweza kupigana kila baada ya wiki moja. Professional boxing bondia anaweza kupigana kila baada ya wiki moja, bondia anaweza kupigana.
Kila baada ya wiki moja,
Bondia kukaa miaka 6 10 ni kwa vile hapati pambano, lakini kumbuka kwamba bondia ndani ya ulingo, kwenye mechi, kwenye nani gym, anafanya mazoezi kila siku na anapigana.
kila siku
Kwa hiyo ina maana hata ndo kuna research ambayo ilifanyika 2014 Marekani, wanaangalia sparrings jinsi ambazo zinaweza kukuathiri mtu, si ndio? Ndio maana tunasema mtu vaa headgear, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hata sisi sasa tutatoka kwenda kwenye gym kuweza kutoa elimu kwamba na hata coach anatakiwa awe na standard coach ambaye ana nani nzuri, ana ujuzi ambaye anaweza, ana ufahamu mzuri kwamba hata sparring ni moja ya effect ambayo mtu anaweza kupata. Ndio maana bondia anapigana, mfano ili uende kucompete kwenye pambano la ngumi unafanya sparring mara 300. Wenzetu nje wanafanya mara 300, alafu anaenda kufanya, anafanya round 300 za sparring, heavy sparring, ambapo alafu anaenda kufanya round 10 kwenye pambano.
za sparring kwenye pambano.
Kwa hiyo ni tofauti. Sasa inawezekana naye pia na umaarufu, yes, pia na mtu labda anaweza kuchangia na umaarufu labda alionao na ngumi anapiga.
Hiyo ni hoja sana.
Mimi niseme tu, mtu unaweza ukamaliza pambano ukiwa umekwenda mpaka raundi ya mwisho. Lakini mimi nishaye kuona Ulaya, tunaona kwamba mtu alipigana raundi 10 akashinda, afu kutoka hapo akaenda kufa. Ameshinda lakini alikufa, kwa maana kwamba alipata madhara. Madhara, huu mchezo una madhara.
Yaani kashika hela alafu hajatumia
Yes, nikupe tu mfano. Olympic, mtu anakwenda Olympic anapigana asubuhi, anapigana mchana, anapigana jioni. Kesho tena anapigana tena.
kwa siku mara tatu.
Kwa hiyo kupigana mtu sio kwa sababu labda fulani anapigana ndio mtu unasema oh, labda ajui au anajua, si ndio? Na pia labda niseme kuna story labda ya Mandonga kwa zamani. Mandonga alikuwa bondia. Sio kwamba labda alitoka tu from nowhere. Mandonga alianza ngumi kabla ya nani ya Kiduku.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo ni mtu ambaye sasa akaja Mungu ndiye alimfungulia njia. Kila mtu njia Mungu anapomfungulia. Kwa alifunguliwa njia, lakini watu wasione wamuone huruma sana Mandonga. Kuna watu mbona wapo? Kuna mabondia wapo wanapigana, ukiwaangalia yaani tuseme tu, twende tu moja kwa moja kwamba tuangalie mabondia wote, tusiangalie tu mtu mmoja. Mbona unaweza ukamwangalia mtu kwa chuki, ukamwangalia mtu kwa labda unamuonea tu unaona, yani sasa ni vitu ambavyo tuviangalie, tusiseme tu. Mimi nitoe tu ushauri kwamba mabondia kwenye sparring waweze kuvaa headgear, wafanye sparring, na pia mwalimu awe makini sana kwenye sparring, kwamba sparring ni mchezo ambao anacheza kila siku bondia.
Okay.
Kwa hiyo mle napo kunapatikana madhara. Kwa hiyo ina maana manake lazima uwe na uelewa mzuri mwalimu wa kuweza kuwalinda boxer kuanzia gym mpaka kwenye fight. Ndio maana kwenye fight kuna referee. Referee kazi yake. Ndio maana Mandonga alipigwa ngumi moja akadondoka. Alipodondoka referee alimaliza pambano.
Yeah.
Kwa hiyo madhara yanakuja, unapigwa ngumi 50, unaitika, unaitika, unaweza kuwa mvumilivu. Kuna msemo mmoja wa kijeshi unasema Kupigana na simba kwa mikono mitupu unaweza kuwa shujaa lakini ni mpumbavu. Huo ni msemo wa kijeshi. Unaweza kupigana na simba kwa mikono mitupu ukawa shujaa lakini ni mpumbavu. Kwa hiyo tuangalie madhara kweli yapo, watu wanapata, lakini tusimwangalie tu mtu mmoja, tuangalie wote kwa pamoja. Na ndio maana wameenda kupima. Sisi kama kamisheni, zikiletwa maelezo kwamba yuko vizuri, basi sisi tutaruhusu. Mamlaka nyingine inaweza, maanake sisi tuna mamlaka mbalimbali, lakini sisi kama kamisheni sisi tukiona kwamba hakuna madhara yoyote ambayo yanayo, na kama kuna madhara basi hatapigana. Yeah.
Sawa. Mheshimiwa, nikushukuru kwa wakati wako, ilikuwa ngumu lakini imewezekana, tumefanikisha. Tusubiri tarehe 27 Zanzibar tushuhudie burudani ya masumbwi kama tumezoea kuona kila siku.
Mimi nasema sawa, tusubiri tuone, Mwenyezi Mungu ajalie basi mambo yaende.
Sawa. Sawa. Mwanamichezo huyo ni Chaurembo Palasa, rais wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania. Tumezungumza naye hapa tangu tumeanza mpaka hivi tunafika ukomo. Kubwa ilikuwa ni kufahamu kupata maneno ya kamisheni kuelekea pambano hilo. Ni kwa mara ya kwanza visiwani Zanzibar ngumi za kulipwa zinachezwa pale. Main card Ibrahim Class dhidi ya Hamisi Mwaitai, Dullah Mbabe akipanda ulingoni dhidi ya Banja, huku Karim Mandonga Mtukazi akipeleka Kizimkazi Blue kwa Mula Jiara. 27 Mao Tse-tung, pambano hilo la kwenda kupigwa. Naitwa Diego Picha nakupa Bruno Kawelela. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.